Lakini mtu aanze kwenye sakata lenyewe namna ambavyo limekuwa. Nimsikia Songoro Mnyonge kwa maana ya tunasema mwenyekiti wa bodi ya KMC akitoa shutuma nzito kwa Young Africans akisema kwamba kama watampokea wana matatizo makubwa, kwa sababu huku hajaondoka vizuri, kwa maana kwamba hajawaaga na ameondoka, amewaaga tu wachezaji alafu kaondoka juu kwa juu. Mkataba wake ulikuwa umesalia miezi 7 na tunajua mkataba kwa wachezaji tunafahamu kawaida ni kwamba miezi 6 ikiwa imesalia unaweza kufanya mazungumzo na watu wengine, lakini kwa upande wa walimu kama hivyo, na ukiangalia miezi 7 of course bado haijafika kwenye kipengele kile, hata kama ingelikuwa ni hivyo. Lakini mtu zungumze, mbona kama matukio haya yamekuwa ya kujirudia rudia, Young Africans wanahusishwa kumnyakua kocha bila kufuata utaratibu, lakini pia kocha mwenyewe pia anatajwa kutimka KMC katika namna ambayo ni kama vile haijakaa sawa sana. Hebu tuzungumze hivi kwenye soka letu, nini ambacho kinachagiza pengine matukio kwa kama haya kufanyika, lakini club kubwa kama Young Africans kuingia kwenye shutuma ama mzozo wa namna hii inaonyesha integrity ya club pengine inaweza ikawa inashuka, inayumba kwa namna moja ama nyingine.
Umeongea vizuri kwamba kuna mwendelezo wa matukio ya aina hii na imekuwa kawaida, lakini kwa hususan timu hizi kubwa kwenda sehemu za timu za kawaida na kufanya hicho ambacho wanafanya, lakini ni ngumu sana kuona hizi timu ndogo kwenda kule juu kwenda tofauti na hichi ambacho tunakiona.
Yes, matukio ya namna hii.
Nafikiri wao wanaona kila kitu kinawezekana kwao, kwa mtazamo wangu. Lakini tukirudi kwenye uhalisia ni makosa ambayo yanapunguza hata heshima ya taasisi husika ambayo inakuwa inajumuishwa kwenye jambo. Yes, nikiwa na maana kama mtu fulani ni mwajiriwa wa eneo fulani na wewe kwa mahitaji yako unaona kabisa yule mtu ananihitaji mimi, ni lazima ufuatishe ama ufuate zile taratibu ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikasababisha wewe umpate huyo mteja katika mazingira ambayo yatakuwa kwa manufaa kwako, lakini pia sehemu ambayo anatoka kuwe na maelewano mazuri.
Mm, yeah.